Ndoa bado zinaendelea kutaradadi,
Ah, zinamiminika
na takuja kukuambia kuna ndoa inafuata nyingine soon.
kabisa.
Hii ni ndoa inakuja na ni mwezi wa ngapi?
Ndi.
Ya mwezi wa ngapi itakuwa?
Mwezi wa ngapi vipi? Kwani tupo mwezi wa ngapi?
Inaokuja sio mwezi huu,
Huu mwezi wa pili, wa tatu, wa nne ule.
utakuwa mwezi wa 4 baada ya Ramadhani.
Baada ya Ramadhani. Hivi Ramadhani inakuwa inaisha mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 baada ya Ramadhani, manake ile itakuja kwa staili yake.
Ile naona wanasubiria watu mshaka, yani mshamaliza sikukuu, mmemaliza sikukuu ya Idi, mmemaliza Christmas.
Mmeshamaliza.
Nini Pasaka I mean.
Pasaka.
Alafu sasa ndo
Manake kufanya harusi katikati ya mfungo inakuwaga ni ngumu, unakosa watu unajua, usio? Katikati ya mfungo inakuwaga shughuli.
watu wanakuwa wako busy na ibada. Manake mtu akimaliza Isha anaenda tarawih.
Naenda tarawih kabisa.
Sasa mpaka amalize tarawih tena unakuta unakosa watu.
Kwa hiyo bwana, kimsingi tusubirie, maana ni kubwa. Wewe imewakisha taalikwa kwa sababu wewe si nani, si ndugu yako ile, si familia yako ile kabisa.
Sijui nitaalikwa kweli. Familia. Ndugu yangu siku hizi tunaenda kama title za umbea. Huyo akija huyo atakuwa mbea huyo.
Hapana, ile familia yako alafu pambe na imehamishwa saizi nakaa apartment.
Atachunguza huyo. Wewe tema mate chini wewe.
Wewe nakwambia apartment kahamishwa nyumba ya chini.
Aya. Mashallah.
Saizi afunguliwa geti, ana tena hela ya taka.
Sema mwezi wa 4 napo mbali.
Mwezi wa 4, karibu.
Chochote kinaweza kikatokea.
Tumuombe Mwenyezi Mungu tu umri mrefu.
Inshallah, inshallah.
Jitunze, kunywa maji sana, basi tutafika salama, usio? Inshallah.